Tukumbuke kwamba hizi hoja za muungano zilikuwa takriban 25, lakini mwaka 2000 mpaka 2010 zitatuliwa hoja mbili za muungano. Mwaka 2020 zitatuliwa hoja tano za muungano. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2006 mchakato ulipoanza mpaka mwaka 2020 zilitatuliwa jumla ya hoja saba za muungano kati ya hoja 25 za muungano. Lakini katika kipindi hichi cha marais wetu hawa wawili walifanya kazi kubwa. Nakumbuka tuliweza kutatua kwanza hoja 11 za muungano, then mwaka jana mnakumbuka mwaka juzi ile tulitatua takribani hoja nne za muungano. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki na takribani hoja nne za muungano kati ya hoja 25 za muungano. Tupige makofi kidogo tafadhali jamani. Hili maana yake ni nini? Viongozi wetu hawa wamefanya kazi kubwa sana, lakini wapongeze ninyi wa mawaziri kwa sababu bila kuchakatwa katika ngazi za wataalamu, makatibu wakuu, lakini na mawaziri, tusingepata mafanikio haya. Na kwa hiyo binafsi niseme tuna kila sababu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu la kuona kwamba muungano wetu huu tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tumebakia takriban na hizi hoja nne tu, ambayo ni ile swala la sukari, usajili wa vyombo vya moto, swala zima la bodi ya pamoja, pamoja na mgawanyo wa mapato ya iliyokuwa ya sarafu pamoja ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukiona kwamba tumeenda vizuri sana. Tanzania inakwenda, Tanzania iko salama, viongozi wetu wanatuongoza vizuri.
Watu wengi duniani, sio Afrika peke yake, duniani wanashangaa kwa nini muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeendelea kudumu kwa muda mrefu. Yapo mataifa makubwa duniani, mataifa yenye misuli mikubwa ya kiuwezo wa kila hali, ya kiuchumi, kimaarifa na hata kijeshi. Walikuwa na miungano yao, lakini miungano yao imesambaratika. Ziko baadhi ya nchi za Afrika vile vile, hata Senegal na Gambia waliwahi kuungana, wamesambaratika. Lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeendelea kuwa na muungano wetu na unadumu kwa sababu changamoto zetu tunakaa juu ya meza, tunazizungumza kwa uwazi na tunazipatia ufumbuzi. Kwa hiyo na wengine tunaomba waige, na hata muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.